Mwenzangu Hassan Mugambi ili naye aweze kutueleza mengi kuhusiana na yale ambayo anaendelea. Hassan Mugambi akituzungumzia, na hapa studioni pia nitampa nafasi ambaye naye akatekeleze mawili matatu. Tukirudi nitakuwa na mwenzangu George Musamali na Joseph ili tuweze kuendelea na mazungumzo. Hassan Mugambi, tumeona hapo awali kwamba kuna magurudumu yamewashwa moto, alafu maafisa wa polisi wakaingilia kati, hali ikatulia, wananchi kidogo wakawa wapo barabarani. Kufikia sasa hali ikoje?
Naam, shukran sana. Kufikia sasa hali ni kama ile ya ni pesa wa kwanza, yani kila anaangalia mwenzake ni nani atasonga wa kwanza. Manake maafisa wa usalama wako upande mmoja juu, ambao wamejitokeza ndani mtaani shama, maafisa wa usalama wakiwarushia vitoa machozi ili wawe ni wenye kuangazia tu ni vipi hali ilivyo. Labda mpiga picha akiangazia tu jinsi mambo yalivyo ni kwamba watu wametokea, wengine wanaangalia kwa mbali tu jinsi makabiliano hayo maafisa wa usalama na waandamanaji yanaendelea katika eneo hili, huku maafisa nao wa usalama wakiendelea kuzuia tu, manake sio mbali na hapa kuna kituo cha kibiashara cha Lang'ata ambapo kunaweza kukatokea kitu chochote, manake kuna biashara nyingi ambazo zimefunguliwa katika eneo hilo, na hofu ya maafisa wa usalama hapa kwa sasa ni kwamba waandamanaji hao wakifika katika eneo hilo wanaweza wakaingilia biashara za wenyewe na wakao ni wenye kuhitilafiana nayo. Kwa hiyo wanawazuia wasiwe ni wenye kutoka katika mtaa wa Kibra kwa upande huu wa Lang'ata, na hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo pia katika upande ule wa pili wa barabara ya Ngong, ambapo maafisa pia wamekuwa ni wenye kuwazuia waandamanaji wasiwe ni wenye kufika katika barabara ya Ngong. Kwa hiyo haya ndiyo yamekuwa makabiliano kama haya ndiyo yamekuwa yakionekana tangia asubuhi, wakati ambapo walijaribu kutoka na kuchoma magurudumu yaliyotumika katika barabara hii na kuzuia na kulemaza shughuli za uchukuzi katika barabara hii. Na japo wameweza kuwa ni wenye kutulizwa, ni swala la kuangazia kwamba ni bado watumizi wa barabara hii ambayo huwa na idadi kubwa ya magari haiwi yenye kama ilivyo ada, manake watu wengi wanaogopa ikizingatiwa kwamba ni barabara ambayo inapasua ndani ya Kibra na kutokea upande mwingine wa jiji la Nairobi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na unaangazia tu pale kwa mbali tu utawaona wakazi ambao kwa njia moja au nyingine hawajakuwa ni wenye kuwa waandamanaji ama ni wakazi ambao wanaangalia tu kwa umbali makabiliano haya ambayo yanaendelea kati ya maafisa wa usalama na vijana waliojitokeza hapo awali kufanya maandamano katika barabara hii ijulikanayo kama Kungu Karumba. Kwa hiyo ni swala la kusubiria kuona jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini maafisa wa usalama wanazidi kusema kwamba hawatokuwa ni wenye kubanduka katika eneo hili hadi wakati ambapo kiza kitaingia. Wao wako hapa kuhakikisha kwamba waandamanaji hawajafika katika barabara ya Lang'ata ama hawajakuwa ni wenye kuingia katika jiji la Nairobi kama walivyokuwa wakitishia hapo awali. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika mtaa wa Kibra.
Kwa hilo kama anavyotuonesha barabara kwa picha ni kwamba watu wachache sana katika barabara hiyo ambayo huwa ina